Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wanawake, wanawake, peoples, peoples. Makamanda, mosi, nitambue uwepo wa mjumbe wa kamati kuu na mbunge wa Bunda Mheshimiwa Esther Bulaya. Nitambue uwepo wa mhamasishaji kanda Bi Lilian Kimei. Nitambue uwepo wa mbunge wa Afrika Mashariki mdogo wangu mwanangu kule Kawe Pamela. Nitambue uwepo wa Rose diwani, seneta, kiongozi wa mkoa, vyote vya kwako. Nitambue uwepo wa mtu muhimu, mkurugenzi wa Toroka Uje Njau aka. Na nitambue uwepo wa kamati yote ya maandalizi. Ninawapenda sana, asanteni sana kwa heshima hii. Lakini pili, nishukuru sababu hili tukio binafsi nilikuwa silifahamu, nimekuwa surprised. Na utamu wa surprise ndio kama hivi, yani utamu wake ulivyo. Sawa sawa. Kwa ninashukuru sana. Lakini tatu, amezungumza Mheshimiwa Bulaya, kitu ambacho kitatusaidia sisi wanawake kusaidia hii nchi ilipotoka kwenye mkwamo uliopo kuelekea mbele ni upendo. Ninasisitiza ndoto, matumaini, matarajio yote ambayo tunayo mmoja mmoja ama kama timu. Mimi Kawe nimeshapigwa mapini, yani kila nikitaka kufanya mkutano polisi, nikitaka kufanya mkutano polisi. Nikileta barua hapa za mazuio ya mikutano mingine unafanya kibabe, unadakwa. Ndiko tulipofika. Yaani jeshi la polisi linaogopa demu. Peoples. Peoples. Nimeambiwa nirudie. Kwani si mliona Bariadi? Kwani si mliona Kagera? Yaani jeshi la polisi linaogopa mademu. Makamanda, ni mambo yanayosikitisha. Tunaongea tunacheka kama mzaha, lakini mambo ambayo hatutakiwi kama taifa tuyafanye yawe utamaduni. Ni mambo ambayo sisi kama kina mama, kama viongozi, tunatakiwa tuwe mstari wa mbele kwa kiwango kwamba kila chama Cha siasa kitakachopata dhamana ya kuongoza nchi hii kitambue thamani ya mama na mwanamke. Wanawake, amezungumza Mheshimiwa Bulaya hapa. Ni kweli sisi ni wapiga kura wengi. Sisi ni wapiga kura waaminifu, sio tu wengi, ni wapiga kura waaminifu. Sisi ni watafutaji wa kura wazuri sana. Lakini sisi serikali ikiingia madarakani inatusahau. Na ikitusahau hatuna muda wala nafasi ya kuionyesha serikali mmetusahau, ili yote atakayekuja ajue nguvu yetu. Nitasomea takwimu chache. Sababu leo ni kikao cha kina mama leo. Kwa nitaenda kimama mama tu kimtindo, sio? Maana Bukoba juzi nilizungumza kiupole kabisa mtoto wa watu. Nikasema jamani leo nizungumze kiupole, maana huku Bukoba mbali. Si umenisoma vizuri eh? Nikazungumza Kikatoliki kabisa proper. Nimemaliza pap. Naona majeda haya. Nini? Oh, tumetumiwa message. Umekashfu wakubwa. Nikamwambia kuna video clip ama kuna audio clip. Sababu uzuri sauti yangu ya zege mazee, yani hakuna kuiga, sio? Si mnanipata vizuri? Nikamwambia mkileta video ama mkileta audio yenye sauti ama video nitajiona. Na watu walikuwa wanachukua vimulika mulika kama hivi. Maana najua hata huko kuna vimeo, yani wana rekodi, wanapelekeni. Yani mimi nishakuwa sugu siku hizi. Nikamwambia haya maneno ambayo mnasema mimi nimeyasema, mkiniletea kuthibitisha, mimi niko tayari kukiri kosa. Lakini walikosa. Kwa wakaona haiwezekani, Halima amekuja mpaka Bukoba, kapiga mkutano vizuri, kina mama amenisoma vizuri, alafu tulikuwa tujampatia tuzuie mkutano wake, wakasema tumtulize. Nikasema inshallah Mwenyezi Mungu tu atanibariki. Kina mama, ni muhimu mjue kwa nini ninasema wanawake tumesahauliwa. Na ni muhimu sio tu wanawake wa CHADEMA ama wanawake wa CCM. Ni wakati mwafaka kwa wanawake wa taifa hili kuonyesha nguvu yao kutokana na wingi wao, ili sera za nchi, mipango ya nchi, bajeti ya nchi iwe inaweza kujibu. Huu mwaka wa fedha tumeweza kuwainua kina mama wangapi? Msiposema mkasikika, msipokomaa mkaonekana kwamba nyie ni jeshi kubwa kweli kweli, hakuna mtawala atakayewasikiliza. Ndio maana sisi CHADEMA tumekuja na sera mbadala, kwamba tunaangalia maeneo yanayogusa wanawake, tutaweka kipaumbele kwenye mipango na utekelezaji wa bajeti. Leo miaka 60 nadhani tokea uhuru, 61 mpaka sasa hivi tuko kwenye 57 huko, kama sio 58. Katika kila wanawake 100 Tanzania, 60 ni masikini wa kutupwa. Sio takwimu zangu mimi, ni takwimu za hao wenyewe.
Leo kila mwaka wanawake 11,000 wa Tanzania wanakufa kutokana na matatizo ya uzazi, stroke, kujifungua. 11,000. Yaani kwa siku kina mama 30, kwa mwezi kina mama 916. Sasa fikiria mabasi ya abiria, sio? Mabiria si wako basi moja 300 hivi, si ndio? 70. Sasa mimi nasema kwa makadirio ya basi lenye linalobeba watu 300, sisemi 70. Yaani mabasi 44 ambayo yamejaa abiria 300 kila basi. Yaani kina mama wanavyo. Yaani fikiria tu siku moja, tuseme mwaka mmoja, hapa nasema mabasi 44 kwa mwaka, likianguka basi moja tu watu wote wakafa, si msiba mzito? Sasa kwa vifo vya kina mama, kwa takwimu hizi, tafsiri yake ni kwamba kila mwaka mabasi 44 yanadondoka na wanakufa watu wote. Ujauzito. Kwa nini? Kwa sababu takwimu zinatuambia ni wanawake 43 tu kati ya 100 wanaozalishwa na wataalamu. Kwa sababu takwimu zinatuambia vifaa tiba kwenye hospitali zetu ni majanga. Kila mwaka kina mama, nazungumza haya ili mjue ni kwa namna gani tuna wajibu wa kulibadilisha taifa hili. Tuna wajibu wa kupaza sauti ili tuokoe maisha yetu na ya watoto wetu. Kila mwaka watoto 40,000 wanakufa katika siku 28 za kwanza za uhai wao. Watoto 40,000 siku 28 za kwanza. Kila mwaka watoto takribani 100,000 wanakufa wakiwa chini ya umri wa miaka 5. Sheria ya ndoa inaruhusu mtoto wa miaka 14 na miaka 15 kufanyaje? Kuolewa. Kijana akaenda mahakamani, mwenye njio ya msichana Gyumi, kwamba katika karne hii tunakuwaje na sheria kandamizi ambazo zinahalalisha mtoto mdogo kuolewa? Hivi leo mtoto wa miaka 14, si form 1, kama sio darasa la 7 huko vijijini, hata maumbile yake hajakomaa kuweza kubeba mimba. Sheria inahalalisha aolewe. Serikali ikashindwa kesi mahakama kuu. Serikali inayojali wanyonge. Serikali imeenda kukata rufaa. Yaani badala ya kumpongeza yule binti Gyumi, umeenda mahakamani kwa gharama zako kuokoa watoto wetu. Serikali imeenda kukata rufaa. Hivi ukishaolewa na miaka 14 kwa mfano, kama umezidi sana uko darasa la 7, Cha kwanza ama kidato cha pili. Umezalishwa wa kwanza, Mungu akikusaidia ukipona, usipokufa kwenye uzazi, umezalishwa wa pili, biashara ya maisha na uchumi imeishia hapo. Hakuna shule. Na tumesikia juzi nchi haitaendelea. Jamaa, napenda urais anasema mtoto wa kike akipata ujauzito haruhusiwi kufanyaje? Kurudi shule. Kwa lazima sisi kama kina mama, kama viongozi, tusiwe tu viongozi wa kawaida, tuwe viongozi wa kuacha alama kwa kutetea iliyo haki. Sababu viongozi ni wengi, hata bungeni tuko wengi. Wabunge wanawake hawapungui 130, hawapungui. Sababu viti maalum kiujumla wetu 113, majimbo 27 tulioshinda majimbo. Kwa ukijumlisha tunakaribia 150. Lazima tutetee vinavyotakiwa kutetewa. Leo taarifa za wataalamu zinasema mosi, watoto wengi wadogo ambao ama wanalawitiwa, tatizo kubwa. Kienda kwenye vituo vya ustawi wa jamii mtajua watoto wa kiume ama wanaolawitiwa ama watoto wa kike wanaopata mimba utotoni, wengi wanabakwa ama kuharibiwa na ndugu, jamaa na marafiki wa karibu. Sasa leo hivi ni sahihi kuhukumu mtoto mdogo aliyebakwa? Ni sahihi? Yaani leo Halima nina miaka 8 ama 10, nimebakwa na mjomba ama ndugu wa karibu aliyekuja nyumbani, nimepata ujauzito. Hivi kweli ni haki ndoto yangu ya kuwa mwalimu ife? Hivi kweli ni haki ndoto yangu ya kuwa mwanasheria ife? Haiwezekani. Na niseme nina kesi kuhusiana na haya mambo. Ema kabisa nikasema jamani, pigeni breki huyu mshikaji aka maindi. Mapema kabisa ilikuwa 2017 si ile. Siku nyingi. Nikasema tena hapa hapa nilikuwa nimekaa nafunguka hapa we, mtoto wa kike anatotea mtoto wa kike pa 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 pa. Nimemaliza pa nikadakwa. Kakesi kanaendelea inshallah. Najua Mwenyezi Mungu atatenda haki tu. Na asipotenda haki tutaenda huko kama ambavyo wengine wameenda na maisha yatakuja yataendelea. Kwa kina mama tunasema haya ili kukumbushana wajibu wetu kama viongozi wanawake, kuiambia serikali hivi kipaumbele ni nini? Kipaumbele ni afya ya mama na mtoto. Kipaumbele ni kuhakikisha kina mama wanapata maji kwa umbali mfupi. Kipaumbele ni kuhakikisha kina mama wanajifungua salama na dawa zinapatikana, sio kununua. Au maana juzi, msiogope, mkisikia mtu anatembea tu mnaangalia. Yaani hapa kama kudakwa nitadakwa
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.